Boutique ndio duka la kisasa na la kipekee kwa fesheni za kuaminika kama vile
I'm the best, ungesubiri nikifa na sichana top 10 nite dogi wala chifa popote kama kiliweka na tusua kweli sio dhambi dhambi ya uongo kuishua unavuka kitambi usijipunge tumbua mamangu na chembe chambe za kuuza vitumbua na tulea tunakuwa unajifanya unatujua.
Unachojua.
Unazingua kama mtaji bila yesifaji Mungu kanipa kipaji kweli sidanganyi Penzi na kazi kweli sichanganyi na mi na dogo dogo kweli hatufanani harufu kama choo na sakado kila mahali flow ya kama go iso bila kabali hizi Babylon nite pepo napovuma chana kwa microphone na mtoto wa Kisukuma.
Unazuzua. Sasa. Twende. Ngoma. Wacha sisi tufanye mambo kama alivyo.
Habari sasa
Walolala waambie kumeshanuka. Wacha sisi tufanye maneno kama alivyo.
sasa
Walolala waambie kimeshanuka.
Sombo yoyo za wanafiki na shangae si mchoyo anavogawa mashabiki ukiwa loyo fiti maana kwenye moyo kizama umezama uogelee taboyo msodoki
Moto. Leo ni moto moto mama. Inabidi basi unapiga roki mfano unachapa roki pale ndani zilizovuma na kaka Shampuz. Yaani balaa zitu jamaa mkali wa balaa. Sema baba leo lazima leo tupate taabu, lazima leo tupate shida fulani pale msikilizaji. Wewe kisha kwamba yaani hubaki pale lazima unapiga comment yako, unapiga roki pale, utachapa roki ingine kwa maandiki kijanja sana. Yaani na kaka Shampuz.
cha watu halafu hamwezi niona mimi tu zingine mechi ngumu na dakika 90 tu siwezi chukia umaskini Mungu ya kusupendi la shida ingekuwa sumu basi tungekufa wengi.
Zini tu. Yaani sababu si upendi. Twende wote wake.
Siku zinakwenda kama mbio za defender ila naomba Mungu juu kama nguo usioipenda na demu moja napenda sina skendo kugonganisha magari sijawahi kuwa dereva mzalendo.
Twende sasa.
Kikucha na kuwa uwezo unaongezeka najua mateso akizidi ndo kutusua.
Sorry.
Ya kilo usicheze ngoma ya watoto ona anavyohangaika kama amemeza ugali wa moto.
Wacha tufanye dili kama zilivyo. Walolala waambie kimeshanuka. Yaani waambie kumekucha, waambie ndo tabu ndo siku kuna fresh zaidi msikilizaji. Waambie kumekucha, kumenuka. Yaani kama umelala, kama bado umeshika shuka. Inabidi kupiga pale viboko mbili tatu kwa bwana kumekucha, kumenuka. Angalia nje, angalia angalia nje. Ondoa kateni kidogo. Utaona mwangaza kidogo. Inabidi naamka pale msikilizaji, kumekucha. Ndio siku nyingine fresh zaidi msikilizaji, popote ulipo, karibu sana ndani ya bomba, ndani ya 87.7. Kuna siku nyingine fresh zaidi ama asubuhi nyingine safi zaidi, asubuhi muheri ama yani asubuhi yani nyingine kitu safi, asubuhi fresh, kitu kipya. Yani tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2019 msikilizaji, ikiwa ni siku ya Jumapili, siku ya Sunday. Ushaamka pale msikilizaji, usharauka pale, ushadamka. Inabidi unaamka pale msikilizaji, inabidi tu unadamka damka bila tu kutaka, kwa sababu mshampuzi kaingia kaka Shampuz, yani balaa nzito ishaingia ndani ya mjengo, ndani ya 87.7, kisha kwamba tunapiga mbili tatu, kisha kwamba siku ya kwako inakuwa fresh zaidi, kisha kwamba siku ya Jumapili ya kwako tunakuamsha kistaarabu, mambo tight, mambo fresh fresh ndio inajua ni siku nyingine fresh zaidi. Kama hujaamka, kama kumekucha, kumbuka ni siku nyingine fresh zaidi. Kama kuna watu ambao wanaenda madeti, kuna watu ambao wanaenda kanisani, kuna watu wanaenda shambani, watu wanaenda masafari, wengine kuogelea, wengine kufua samaki, wengine yani biashara, wengine pale sokoni, mama ntilie pale. Yani biashara ni nyingi zaidi msikilizaji. Yani popote ulipo msikilizaji, kwa upande gani, kwa namna gani, upande wako uko vipi msikilizaji? Nijuze upande wote ulipo, tuweze kuweza kujua ni vipi, tuweze kujua kwamba yani hakikisha kwamba unaamka, amka kumekucha, tuweze kuhakikisha kwamba siku ya kwetu inakuwa ni bora zaidi msikilizaji. Popote ulipo unajua, tunakwambia kumekucha, karibu sana, kumenuka, kimenuka. Tuweze kupata kwamba tuweze kusema kwamba yani siku ya kwetu itakuwa fresh zaidi msikilizaji, ama siku ya kwetu, siku ya Sunday, tunaweza kutimiza ndoto za kwetu. Siku ya Sunday mambo ya kwetu na yani yanatimia, ndoto zetu zinatimia, mambo ya kwetu yanatimia, hakuna kitu hata chochote kinakuwa ama kinaharibika. Kisha kwamba unaamka msikilizaji, tuweze kusema kwamba tunapiga wawili watatu ndani ya zilizovuma. Na pia kama ndo wakati labda unafungua fungua unashangaa bana nani huyu bana piga kelele hivi. Ni kaka Shampuz ndani ya mpango mzima ndani ya Radio Jahazi 87.7, ndani ya Radio Jahazi 87.7. Hakikisha kwamba msikilizaji, popote ulipo unaamka.
Unapiga comment yako, unachapa comment yako, unatuambia bana uko namna gani, upande wako kwa namna gani, umeamka fresh ama hujaamka fresh, vyovyote tu vile msikilizaji, popote ulipo namna gani, kumekucha kimenuka.
Mmoja napenda, sina skendo kugonganisha magari, sijawahi kuwa daraja la Salenda. Uwezo unaongezeka najua, mateso kizidi ndo kutusua. Ya kila cheze ngoma ya watoto, ona navyohangaika kama mmezo gari wa moto.
Yani wale lora ndio kwamba kumekucha, yani kumenuka msikilizaji. Kumbuka yani kama ilivyo ada, kama ilivyo desturi msikilizaji, kila siku ndani ya bomba, ndani ya 87, ndani ya Zilizovuma, ndani ya siku ya Jumapili, ndani ya tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2019. Baba la wanita Shampuz msikilizaji, popote ulipo, inakuwa ni kwamba tunafanya hivi kama ilivyo desturi ndani ya Zilizovuma. Awamu ya kwanza ni awamu ambayo tunasalimia wawili watatu, na tunaamsha wawili watatu. Awamu ya kwanza ni ya kuamsha wawili watatu. Awamu ya kwanza unaamsha wale wawili watatu ambao wamelala hapana msikilizaji, tunawaamsha, tunawabwaga, tunawapiga, alafu tunasonga wote pamoja. Kwa hivyo msikilizaji, popote ulipo, hakikisha kwamba katika awamu hii ya kwanza unaamsha watu watatu wawili, unawamwagia maji, unaambia namna gani bwana, kumekucha, Shampuz kaingia ndani ya bomba, Shampuz kaingia ndani ya mitambo, Shampuz kaingia ndani ya spika zetu kuweza kuondoa mende na kuweza kutoa ama kupiga vumbi. Lazima tumwagie watu maji. Mwagia mtu maji, mwambie Shampuz ikasema kwamba tumwagie watu maji tuweze kuamsha. Tuweze kuhakikisha kwamba tunasonga wote pamoja msikilizaji, popote ulipo, kuhakikisha kwamba tuko ndani ya bomba, ndani ya 87.7 0711310304 ndio nambari ya kwangu ya simu, na 0798329637 ndio nambari ya kwangu ya hapa. Yaani 0791 98 32961 637 ndio nambari ya kwangu ya harafa pale msikilizaji. Nambari ya simu 0711310304. Pia unaweza pale Facebook, piga comment pale Radio Jahazi 87.7, Radio Jahazi 87.7, Radio Jahazi 87.7. Piga comment yako, chapa comment yako, tusonge pamoja. Instagram Radio Jahazi, Twitter @JahaziRadio. Na mimi mpango ama upande wa kwangu kibinafsi pale msikilizaji, pale Facebook unaweza nifuata pale kama Francis Shaban, Facebook Francis Shaban, Instagram Shaban Francis. Ama vipi kaka Shampuz, balaa zito ile, ama vipi? Lakini popote ulipo msikilizaji, hakikisha kwamba tunasonga wote pamoja, tuweze kupata burudani zaidi ya yote. Hakikisha kwamba tunaingia hapo tunapata taarifa zako msikilizaji, tuweze kupatia wawili watatu, tuweze kuhakikisha kwamba tunasonga wote pamoja ndani ya Zilizovuma. Kila siku mimi unajua msikilizaji unaniita vipi? Kila siku ukiniona tu popote tuko pale, unaniona tu barabarani, Hakikisha kwamba tunasema tu Shampuz ama vipi? Yaani Shampuz, kaka Shampuz. Yani leo tunamtusi mamba na bado tunavuka mtoto. Kuhakikisha kwamba msikilizaji popote ulipo unapiga wawili watatu, unaambia bana kumekucha, ndio time nyingine tuweze kuhakikisha kwamba siku ya kwetu inakuwa ni bomba zaidi. Mambo yote ulipo popote ulipo, natumai ubuheri wa afya msikilizaji, tusonge wote pamoja, mambo iwe ni safi zaidi msikilizaji. Hakikisha kwamba mambo inakuwa ni burudani zaidi, tuweze kuhakikisha kwamba siku ya kwetu inakuwa ni bomba zaidi. Mimi kila siku popote ulipo unaniita vipi? Unaniita Shampuz. Kaka Shampuz. Laiti ungekuwa unaniona